Everybody, good day, good day, good day, and welcome to our podcast this wonderful day. We have a very amazing topic lined up for you. I am your host, Eve N. Jerry. And before I introduce the amazing people that I have on the podcast today, I want to tell you a glimpse of what we are going to talk about today. So today we are talking about the things that our parents taught us and they have stuck by us. And mind you, sio lazima ikuwe tulifunzwa. You know, sometimes children learn by seeing. Yeah.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Consciously ama unconsciously unapata umeadopt some things zenye wamekuanga wakifanya.
Yeah, from the parents.
And we are going to do introduction from my left. They introduce their name and also they tell us what they think about what they feel, and are they ready for today? Are you?
I'm fine. Okay, I'm Mercy. I'm very ready for this topic today. Stay tuned.
Welcome.
My name is Gino Gola. Yeah.
Karibu.
And I'm Sonia Michelle, and I'm very, very ready for this topic. And I want you to guys to send us your messages tujue ni nini hizo mlifunzwa na wazazi and make this topic lively na kila mtu atacontribute vizuri.
I'm Anthony Mamuli, niko very ready. Tuko set as a group, tunataka kudiscuss hii topic.
Karibuni sana. As you've heard, they are very ready. And I want to ask you guys a question. How did you learn? Did you learn? Were you told, like mzazi wako alikuja akakwambia this is what you're supposed to do, ama you just learned through kuona? Like alikuja akakwambia okay, unafaa kukaa hivi. Okay?
Kukaa hivyo aje? In what sense?
Ama like for instance akakwambia unafaa kukaa hivi, ama ulimuona amekaa ndo na
Like,
No, oh, ufikirie
wewe ndo sasa na wewe ukajua oh, mtu anafaa kukaa hivi.
All sitting position.
Is it conscious? Is it consciously ama unconsciously did you learn? It's not basically about the sitting position, but all everything.
Yeah.
Mlilearnaje?
Ina depend.
Ina depend juu kuna vitu zenye unaona tu mzazi anafanya na una learn, unachukua hizo vitu zenye anafanya. Alafu zingine anakuambia.
Yeah.
Kuna zenye anakuambia unafaa ufanye hivi na hivi.
Yes. Me for me, I think most of
Na kuna zenye pia unafanya unachapa, unajua hufai kufanya hiyo, unaachana nayo.
the things, me for me most of the things nimelearn unconsciously. Like nimelearn through kuona. Zingine pia nimepigwa ndio nikajua oh, I was wrong. Yes.
Hadi mimi pia vitu nililearn kwa mzazi wangu ni mimi alinifundisha, maybe acha niseme hapo kwa kusave pesa.
Wow.
Hiyo mambo ya kusave pesa alikuwa ananiambia, for example, kama uko na pesa kiasi usitumie yote.
Yeah, save zingine.
Una save kidogo alafu unabakisha, si ndio?
Kule kila kitu.
Hiyo kitu I think mpaka for now imenisaidia sana kwa life.
Una save.
Yeah.
Na save.
Una save.
Si ndio?
My mom, pia mimi mama yangu alikuwa ananiambia, wewe unajua ukipata pesa kidogo ushakula kila kitu.
Kwa bidii.
Mtu akulagi kila kitu.
Hiyo time una change hadi diet.
Si ndio sasa?
Nakwambia pesa kidogo unaweza kuishi maisha yenye sio yako.
Sasa hii umesave gani?
Mamangu anauliza, surely unapata pesa kidogo ushakula kila kitu.
Pesa kidogo the accent ina change.
Hey, mpaka sishiki simu anymore.
But I think our parents really played a big role in bringing us up.
Yeah. Yes.
Unapata many things zenye tunafanya sahii, sisi tunafanya eti tulikuwa tunazijua tukizaliwa.
No.
Ni zile teaching za kitambo, unaona mzee amekwambia asubuhi ukiamka unafaa usalimie watu nini nini, unafaa kurespect elders.
Yes. Kwanza hapo kwa kusalimiana. Hey.
But sasa unajua hapo kusalimia watu, by the way.
Hey.
Unajua mtu kama mimi sipendi kusalimia watu.
Hey. I'm telling you hata mimi.
Mbona? Kwanza unajua wewe ni mle, mbona hupendi kusalimia na vile wale wanapenda salamu?
Sipendi. Ai.
Unadanganya.
hiyo ni mbaya.
Wanapenda salamu.
By the way ni ukweli. Wewe ni Waluhya na
Hapana, mimi sipendi.
Na salamu.
salamu.
Pia mimi sipendi kusalimia watu. Na hiyo ni kile something pia mimi niliambiwa na mzazi.
Unafaa kufanya.
Una make sure ukipatana na mtu kwa njia unamsalimia. But me personally hiyo mpaka sasa sijawahi chukua wallahi.
Haki pia mimi I think kuna pia lessons zenye tulijaribu kufundishwa lakini ni kama hatutaki hizo lessons.
Sipendi. Si ndio?
Juu pia mimi mambo ya kusalimia, imagine tunaenda na mamangu kwa njia anauliza, wewe unapitanga watu mbona hujawasalimia?
Ama mnafanya tu ukiwa na mzazi.
Alafu akikusalimia wewe usalimiki. Like sijui ni nini, but it's a very bad habit and my parents are against it. But for me sijui ni nini mbaya.
Mimi naona watu uko tu sawa.
Okay, sometimes siku hizi kuna vile na feel ka guilt.
Adulthood.
Ama mtu kama Jim, the last time ulisalimiana kwa barabara ni lini?
Aki nitaanza kuwasalimia.
Mimi nasalimia kila mtu jamii.
Jin, uongo. Hata leo mimi ndo nimekusalimia vile tulikuwa tunakuja.
Mbona anadanganya watu?
Jin asalimiwa watu.
Ndio
Charity begins at home.
Hata pia hakunisalimia by the way.
nilikuwa nimeamka man.
Jin, ulikuwa umeamka na ulikuwa ushatoka kwa nyumba umefika.
Unaona? Si akili bado imelala.
Hey,
Ai.
Hata kama.
kwani naamka saa ngapi?
Lakini by the time umeamka hadi uoge unapata kama akili ishaamka.
Sijaipima, sikumbuki the last time alinisalimia.
Jameni, simtulie.
Si unajua naelewa pia msee mbele yako.
No, you need to change your ways,
Kuna some lesson ukifundishwa huwezi chukua yote.
Lakini Masi anasalimiananga.
Unachukua tu some parts tu hivyo.
which is a very good trait.
But haimaanishi ati mtu asipokusalimia ati ako na chuki na wewe.
Ako na beef na wewe.
But pia maybe jina kufundishwa hivyo ati anafaa salimie
Hatuwezi mforce alifundisha.
Mbona muongelea?
Bwana alifundishwa usalimiane.
Mbona namsupport?
Mbona muongelea?
Si ni ukweli ama ni jamaa?
Kweli.
Well, also moving on, I think another thing yenye nililearn mimi, it's responsibility, especially when it comes to household chores.
Yeah. House chores, yeah.
Like ukiamka unafaa uoshe vyombo, unafaa make sure you are clean.
Eti Anto,
Huyo alifundishwa lakini hakutaka kushika hiyo.
Ah, unajua ukiongelea responsibility hizo ni za madem.
Yeah.
Hizo ni za
Ati za
There is no way
madem.
madeo.
mwanaume utafundisha responsibility.
Si
Alafu ushike.
Ati niamke asubuhi ai
ukiamka ufungulie kuku,
Ati
Kuna responsibilities pia za wanaume
before ulale ufungie kuku, ufungie ng'ombe.
kama gani?
alafu ushike.
Mimi
Yes.
kama nini slashing.
najua tu responsibility za madem.
Ati
Slashing tena mpaka sasa tuko na machine za kuslash bana.
hiyo sasa uchukue hiyo machine uende uslash.
Ushago alifundishwa aje?
Ai, ndo nashangaa.
Ushago
Si at least
Ukigrow up.
asubuhi una slash.
ulifundishwa, at least ukienda kulala unafungia kuku. That's basic. That's kazi ya vijana.
Sio hiyo.
Ngoja hata ukienda
Mimi nikiachwa kwa boma hata
Ah,
kulala.
wanasahau.
una kitu
Unafunga nyumba.
Unakumbuka tukiwa ushago?
kufunga gate, maybe kufunga gate.
Usiku.
That is the responsibility.
Na unakumbuka tukiwa ushago umeenda kuwatch ball kwa sport, alafu hujafungulia kuku. Unakuta mvua imenyesha.
Kwanza hapo kwa kuku. Woo!
Unakuta mvua imenyesha, kuku zingine zimeenda kwa jirani zimepotea.
Zimenyeshewa.
Hiyo siku
Alafu ukirudi unapata mama yako ako kwa nyumba na ongei, amenyamaza tu.
Katawaka huko.
amenyamaza tu.
Amefunga Yeah, like the responsibility when you are around, I make sure that vitu ziko organized.
Tunamsalimia kujibu. Yeah.
Kama sasa wazazi hawako, mimi ndiye niko. So watoto watalala njaa juu mama yetu hayuko, surely.
Yeah, exactly. No, that responsibility I'm very sure bado ina grow na hadi wa leo.
Arudi. Yes. Yeah, I know I am supposed to be clean, I'm supposed to be organized and all that.
Nafaa kupika.
Sasa hao vijana wetu wenye hawafungii kuku, we have an issue with them.
Huyu labda huyu anaweza lala sawa, aliambiwa afunge gate.
Ulitandika kitanda kweli?
Anasema
Ai.
Hakufunzwa
We are a bit concerned.
Mimi
Pia wanafaa kutuambia nini hiyo mlifunzwa, because nyinyi
haja spread bed.
Juu sasa siwaelewi kwanza
watu hamuongea mkufunzwa.
unaona
jini.
Your fathers.
tuko na siku 7 kwa wiki.
Oh, kuna siku ya kila kitu.
Kwa hizo 7 siwezi tandika kitanda sabuni.
Huwezi tandika kitanda daily.
Na ukiishi
Daily ni ngumu.
Aje.
unatandika lini Sato?
Si maybe Monday nimeamka poa, Tuesday sikutandika, weno nikatandika, unaona?
Kwa
So leo ulitandika?
Leo zi. Unaona?
Na ulifunzwa unafaa kutandika kitanda ukiamka kila asubuhi.
Home nikiamka lazima nitandike kitanda.
Alikataa.
Sasa unaona you are away from home. Unafaa kupigia mamako. Lakini unakuanga
Tuseme,
But
na hiyo
yeah.
najua nakuwa na hiyo guilt.
guilt though. Unakuanga na hiyo guilt. So bado
And on,
So uko na hiyo guilt lakini bado huwezi
ina move na wewe. Unajua hata usipofanya, but hiyo guilt uko nayo, una feel leo sijafanya kitu right. Juu nilikuwa nimeambiwa every time nikiamka nafaa kutandika kitanda.
yes.
Na leo sijatandika.
It just sticks by you. Remember, our topic is the things that you were taught consciously ama unconsciously.
Yeah.
Mi
Yeah.
Zenye zime stick by you up to sai.
yenye nilifunzwa kila saa nilikuwa najishika hivi, nikijishika hivi mzae
Napigwa.
Anakupiga
ananitap mkono.
Mbona?
But sasa sikuwa najua hata mbona anafanya hivyo. But sasa nikiangalia naona ni kama it was good because like ukiwa na shida kama mwanaume unafaa tu chin up, like iko sawa, kila kitu itakuwa sawa, hata kama uko na shida we
It was a very bad thing. Yeah.
So ukishika hivi alikwambia unahuzunisha.
kwa tu sawa. Jameni, unakaa ni kama unataka kudede, unahuzunisha na ikai poa.
Imagine sasa tungekuwa kwa hii podcast jina kwa hivi.
Manze
Manze.
kitambo.
Yeye yenyewe alikusaidia. And another thing, mimi ni hii nayo nililearn purely unconsciously.
Kuna
Mimi niliambiwa ni take disrespect. Hiyo nililearn through actions. Disrespect. Kama mtu
accept.
usitake.
nisi accept hiyo kitu kabisa.
Oh.
kwa mtu yeyote.
Yeah, from like there's mimi
Akiwa old ama akiwa young than you ama.
Wherever disrespect hata kwa mzee aje.
what I was disrespect ufai kukua in every environment that you are in. Like there is always the way mnaweza ongea kama hamuelewani. Imagine you can always talk things through. Sasa imagine mna disrespectiana, mnatupiana maneno nini nini. No, mi niliambiwa that is so wrong, and the way I don't want to be disrespected, pia nisi disrespect watu pia. So I show respect ndio pia mimi nionyeshwe.
And they show you, yeah.
And if there is a problem, nijaribu tuongee. Sasa that is where the problem comes in.
Hapo kwa kuongea.
Hapo kwa kuongea sasa, I Cut you off, cut, block, block.
Kwa
I don't want anything to do with you.
Hakuna the bigger person hapo.
Sasa now, yes, nililearn. Lakini that one thing ni imenilemea. I don't know, mnaona nifanye aje? Kama tu
Ya kucut off mtu.
Hakuna.
Ya kucut off mtu.
I normally cut off.
Oh.
Na ukiona like imefika extreme enye nimekucut off, alafu then we mend our things, nini nini.
Unajua
Jua tu kuna tu mahali kuna tu mahali nimekuweka like Tunaongea tu hadi ile trust itakuwa
Things hazitakuwa sawa as before. Like roho yangu iko hapo, lakini imeenda because why did you hurt me in the first place?
Mi sasa hapo kwa kucut off, mi kuna pia kitu moja yenye nilifunzwa. Nilifunzwa ati never sleep without solving the grudge kama uko na grudge ya mtu.
Si ya watu wa marriage.
Unafaa usolve kwanza before the day ends, because ukilala na hiyo the grudge, it does not only affect the other person, inani affect pia mimi.
Ni ukweli.
Na sasa kama for example
Aje.
Hiyo naye hata sikatai, lakini wacha
umenikosea na mimi sitaki usolve, sitaki to solve, utasolve na mimi aje? Na
Nitakutafuta tu tusolve hiyo kitu iishe.
by force.
Maneno iishe bana.
Ni lazima msolve because unajua umesema mlifundishwa respect. So lazima tutafute huyo mtu msolve hiyo maneno iishe.
Msolve.
Ni ngumu.
But me, I see, because me I feel kama maybe wewe umefeel tunafaa kusolve hii na wewe hutaki.
Yeah.
So me I'll simply maybe apologize. Hata kama makosa ni yangu, I'll just apologize na niachane na wewe hapo, niseme mimi bora nimeshakwambia pole, imeishia hapo.
Si ati sitaki. My point is, you see, no, my point is si ati sitaki. My point is mi ni kweli mi ndo nitakuja sasa ati kusema mi ndiye nakuita.
Oh, sasa hiyo ndio wewe.
Sasa hiyo ego,
No, that's the problem.
Ah, hivyo.
hiyo ni ego.
Mbona sasa?
I'm like, ati sasa mimi ndiye.
Unamtafuta mna solve.
Okay, well, I accept to some extent kama mimi ndiye walai walai mimi ndiye nimekukosea, I will look for you.
Acha tu ikae.
But kama ni wewe, hey, tangoja.
Lakini akikutafuta sasa ni sawa.
Akinitafuta, yes, tutaongea, na kama things hazita work, imagine it's okay.
Na
Tukae hivyo.
Na usipomtafuta na maybe kitu yenye alikwambia
for example akikuwa mwanaume.
Akiwa mwanaume, it goes to both genders.
inakuaffect.
Ai, hapa hakuna.
Hapo hakuna cha gender.
Mi naye mwanaume akinikosea kuna haja naenda kumwambia sijui nakutusi.
Hey, Sonia.
Ah ah.
Hey.
Jameni.
Tusi na nakublock. Unataka kubembelezana na mwanaume
Hey, ba.
Kwanza mi na feel sasa, kwanza ya wanaume, mbona tunarushiana maneno in the first place?
mnaambiana nini? Ai. Mbona hata exactly.
Na feel ni kama watu unani disrespect because I am a lady.
Na damage ego yako afu na kublock.
No, you as a lady lazima urudi chini.
Eh?
Na wewe ndio umenikosea?
Hiyo haiwezi.
Hapana, as a lady.
Si mlifundishwa respect?
As a lady.
Reject.
Sasa uni disrespect, so as a lady mimi nirudi chini nikubembeleze
Do you imagine?
Si ndio?
And we are going on a very short break.
over my dead body.
As we come back, tunataka kuona comments zenu. Hebu andikeni something hapo chini mtuambie ni nini hiyo mlifunzwa. Zingine mmekataa ama after this short commercial break, all right?
Yeah, na kuna nini, kuna mtu ametext hapa, one of our listeners amesema, mimi nilifunzwa vile unaweza lia kwa matanga alafu upate chakula
Hey,
just by observing.
Survival tactic.
huyu mpaka anaweza kuwa ni Mluya huyu.
Na ni Mluya by the way.
Msako wa home.
What?
Ai.
Hebu tuambie kwa matanga mnafanyanga aje?
Wase wako wa mtaa.
Unajua kwa matanga
By along kwa matanga inakujanga na lot of teachings.
ni women ndio wanalia.
Nakumbukanga when I was a kid, mamangu alikuwa ananiambia eti mtoto mdogo, so unaona my younger sister maybe matanga iko kwa village nini nini, angeniambia eti don't make sure huyo mtoto wetu mdogo asiangalie nini, asiangalie maiti. Ukienda kuangalia maiti, mtoto mdogo asiangalie maiti. And I was like, mbona eti atashtuka shtuka usiku? So
Si ni ukweli?
Ni ukweli.
unaona hadi mimi mwenyewe ikaniingizanga uoga hadi mimi sasa siku hizi siwezi angalia maiti.
Mi hata mi siwezi angalia.
Juu sasa hiyo imestick kwa akili yangu na feel nikiangalia maiti hata kama mimi si mtoto nitakuwa nashtuka shtuka.
Kama utakuwa unaotaota ndoto, unaota huyo
Wow.
Eh.
mtu vile ulimuona, unamuota usiku ukilala.
But I feel like hakuna mtu mwenye anakuanga nini. Hakuna mtu anakuanga ati amezoea sasa anaweza amka siku moja na aende aone maiti. And that's all.
Sasa ile ya matanga.
That's
Ile ya matanga yenye watu wanapitanga hivi. Hujaenda kwa matanga?
nishawahi, but sasa na feel for the first time lazima itakuwa happen, utashtuka shtuka, like utakuwa tu sawa because it's your first time.
Watu wanapitanga hivi wana view body. Mimi siwezi shtuka. Sasa ni mtu amekufa.
Si it's your first time.
Mimi siwezi shtuka.
I remember the first time yenye niliona mtu alikuanga mwizi alipigwa kadedi.
Lakini huyo mtu mwenye
Hiyo ndo mbaya.
Haikuwa rahisi. Hata si kuangalia. Nilienda hivi nikaona miguu. I turned this way.
Hiyo ni mbaya. Alafu upate
Sonia, huyo mtu mwenye amesema ati alikuwa anafanya
like sasa si unaenda kwa matanga Alafu ile yenye watu wanaomboleza, so you cry.
Oh.
Wataona ni kama uko hurt vizuri, sasa wewe utakuwa treated kama
Mamangu angeniua walai. Kama kukula kwa jirani ndio ilikuwa
hadi sisi kukula kwa matanga.
Na by the way,
kesi.
Na venye food ya jirani
kwanza
Kukula kwa jirani.
ilikuwa tamu.
Na ni households zote.
Hiyo nayo kwa wazazi wote. Sasa unaona,
Na venye food ya jirani ilikuwa tamu.
Na ni households
Walai, hiyo
Kitambo.
zote.
siku.
anakurudi unagongwa.
Ngoja, ngoja tamu. Unaitwa watu wakati watu washakusahau.
Na unapigwa kichapo cha mbwa.
Unakasirika. Na hiyo time unajua kwenye umepika mboga, alafu maybe jirani wamepika nyama.
Githeri, wewe unasema mboga, githeri.
Oh, nini?
Githeri, alafu anakwambia chakula iko kwa nyumba, mbona unaenda kukula kwa jirani?
Unajua kukula kwa wenyewe kwa nini
Unapigwa.
Unaenda kuharibu jina yako ati hakuna chakula.
unatandikwa? Bedhi, unajua tumelearn hiyo kitu.
Na tena unapigwa.
Juu saa hii kuna venye hata ukipewa food kwa jirani una feeling, hey, nikule
Haiwezi.
Hata uendi kwa jirani.
ama nikule ama ni hata uendi kukaa kwa jirani.
Hata huwezi ngoja hata hiyo food ifike.
Hata uendangi kwa jirani.
Ukitumwa unatoka mbio.
Hata hiyo jirani hata huwezi enda.
Ai,
Ukituma huko unatoka haraka haraka.
Ujiulize jirani unaenda kufanya nini? Jirani unamuongeleshanga kwa mlango.
Lakini
Ha?
Nieke token hapo.
uongo hiyo, mimi nakataa.
please keep those comments coming.
Mbona?
Tutazisoma, right?
Unakataa kwa nini?
We will read the comments first of all.
Nakataa because unako
I am telling them to keep the conversation going at the comment section, right?
Oh yeah. Send your comment, tutazisoma.
Yes, endelea, huh?
Nilikuwa nasema hiyo kitu ya ile je, tunasema saizi huwezi enda kula kwa jirani. Kwa saizi unajua baadaye bado zina happen.
Lakini tukiwa wakubwa hivi,
Pia sahi.
Yeah, imagine kwanza saizi unaweza kuwa tu kwako unapika, ushamaliza everything, nasikia mtu ananoka.
Anto.
Hajaitwa, sasa amekuja mwenyewe.
Hiyo kupika inaishia hapo.
Wewe unajua unajua
Wala
kuna ile ya
Inaishia hapo.
ukikuja kwangu lazima uniambie.
tafadhali usikuje time yenye nakula.
Ai.
Ngoja hata anakujiji kwangu kama hajakwambia.
Usikuje time yenye nakula jamani. Hiyo food ilikuwa yangu peke yangu na ilikuwa nikule leo na kesho.
Mbona anakuja time hajakwambia?
What do you mean tunakula na wewe?
Na hii economy kwanza maybe iko na
Na wewe.
But you know what, there's also something else that my mom taught me concerning that.
Economy ni ngumu.
Akaniambia, nakumbuka akisema, unajua hata mkipika together in the plot, the town and all that.
Usikuwe mchoyo.
Si ati hiyo food unapika yako unaingia nayo kwa nyumba yako unakula. Hata mpikie hapo nje nyinyi wote. You will not share. This is town.
Ai, na Waislamu nikifika ile time ya Waislamu.
Sisi wote tunatafuta. Sasa Waislamu ni different.
Unajua Waislamu wamefunzwa hivyo.
Aya, hakuna bana.
Hiyo yao ni different.
Waislamu wamefunzwa hivyo.
Wamefunzwa
Lakini pia
wamefunzwa aje wanafaa kupika pamoja wa share.
washare.
But naturally
Hawezi kwenda
kama uko na mingi imagine una share, lakini kama uko na kidogo, mimi I
kushare si mbaya.
You should
Kushare si mbaya.
advise ukule
share. The Bible
Mtu
peke yako.
inasema you should share kama kadogo.
mwenye una share na yeye unataka kuja kwako hata hujanipigia simu.
Kila siku daily, kila siku nakuja kwangu kidogo ati. Ai.
Nishabuy nyama ya 200 ndio wewe umefika. Wallahi naacha.
Bana, kila siku, kila siku.
Naacha kupika.
Sasa ni mimi. Sasa ni mimi.
Si ni wewe.
Mbona unawatetea? Kwani unafanyanga hivyo?
Hey.
What if ilikuwa emergency? Amenoka, alikuwa na emergency.
Hiyo inaeleweka.
Emergency ya chakula.
Hey, jamani, hapo kwa chakula is where we are going to draw the line.
Lakini sasa kila siku
Hiyo ya kushare tuache ushago.
Sasa hii wazazi hawako huku. Waniache tu.
Hey, they taught us something quite different, of which
kama ni kushare ndo ukikuja kwangu unaniambia niko na hii, situfanye hivi, niongezee hii.
kuja na kitu.
Hata nimekuja na kanyama hivi shika.
Hivyo ndio iko.
Please bring something.
Hata nyanya.
Hiyo ndio sharing.
Sasa hata by the kumeka meal ni ngumu, nyanya ni expensive, vitunguu expensive, mafuta
Kila kitu ni expensive.
Hiyo ni kunitumia vibaya kila siku, kila siku at sharing.
expensive. Hata kama ni mara moja umekuja na hujaniambia, you won't
Ye, kila siku nayo hapana, lakini
Okay, it's okay guys.
eat.
We have come to a conclusion that we are not going to share. Na ukitaka to share, we come na kitu. Like mkono mtupu haulambwi.
Bring something to the table.
Bring something to the table angalau kama mna nyanya, kama mna nyama, kama mna something, right? Ndio ni feel uko hapo emotionally. And we are now going break ya ukweli.
contribution
I remember on a very short commercial break.
On a commercial break.
Keep the conversation going at the comment section. See you in a few. So we move on. Please keep what you tell yourself you will do.
Mi mamangu hakunifunza hivyo.
Ufanye. Try. Ndio nakufunza sasa.
Sasa nishakuwa mkubwa, ukinifunza hata siget.
Jaribu. Bado hujazeeka.
Ulimwengu inanifunza napata mimi ni doanzi.
sasa itakuwa ngumu bana.
Siget.
Anto ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nasema kitu nilifundishwa, niliambiwa ukifagia nyumba usiku unafagia nyumba usiku, alafu hiyo takataka utupe nje.
Walai. Mbona
Sijui kama
Pardon?
hatufai kufagia usiku?
Pardon?
because ukifagia, yani ukifagia nyumba yako usiku, unaona ile uchafu inasanywa, haufai kumwaga nje usiku, utamwaga asubuhi.
No, pardon? Mbona?
Kwa nini?
Why?
Hizo ndio baraka zako, ndio kumwaga nje.
Sasa uchafu.
Na asubuhi utamwaga
Up now.
Za mababu,
nini?
Yeah,
za mababu hizo.
Oh, hiyo ni teaching.
Si asubuhi na utaenda kumwaga
Za mababu.
Anto unajua ni mhenga.
haufai kumwaga usiku.
Anto ni mhenga.
Anto ni mhenga.
Ai we.
Za mababu.
Nyi watu mna relate.
Sasa up to now huwa nafanya hivyo.
And I think imenisaidia sana.
Hata mimi ati hufai kufagia usiku sijui nini.
Sio myth.
Na unafuatilia watu unafagianga.
Hata kama nyumba ni chafu unakaa tu unalala.
Ndio maana
Sasa unaweka wapi hizo uchafu kwa nyumba, kwa dustbin?
Unafagia usiku inakaa tu hapo kwa kona, hapo kwa kona tu kwanza.
Lakini sasa siku hizi hata imekuwa nini, tuko na dustbin kwa nyumba.
na si either wewe utaenda uchukue umwage.
Umwage.
Asubuhi.
Asubuhi but not usiku.
So jioni kuna mabaraka baraka.
Lakini mimi natupanga takataka usiku.
Ai.
Obviously.
Asubuhi naye mchana kila mtu.
Asubuhi unachelewa.
Unasema tena ukweli tena
Yeah.
Ana nini?
Hata yeye amekubali hiyo ni kama haitaweza. Ndio maana nikifagianga jioni nilikuwa naambiwa sijui nafukuza wageni. Sasa ni gani?
Basi wazazi wetu pia wako na hii version.
Kumbe hivyo sasa nafaa nifagie jioni ndio wageni wasikuje kwangu.
Wasikuje. Mimi nahisi kuambia, but nilikuwa nasikia rumors eti ukifagia nyumba umwage uchafu eti sijui unatangaza maneno yetu ya ndani kwa watu,
Ukifagia jioni.
Lakini hizo vitu havitusaidii by the way.
kwa majirani sijui. Like, na it makes sense.
Na nyinyi mnaona ni kama ni ukweli.
Ai.
Huyu ameshikilia ni ukweli.
Ni ukweli. Mimi nisha believe na ni hivyo imagine.
Huwa unaona kumwaga takataka asubuhi.
Hiyo ni kubelieve.
Si ndio? Na vile asubuhi.
Lakini mi I believe kitu na believe ndio where your beliefs lie ndio
Ndio life yako.
Yes.
life yako. Juu sasa mimi sasa ni affected jana ni bara sijaiona ama
Za mababu jameni.
za watu wa kitambo.
Hey, my God.
Ancestors.
Muhenga, mimi ni muhenga.
Wewe ni mhenga. Mi
Anyway.
Enga na wakebugu.
ingine yenye nilifunzwa, okay, it came out like I don't know kama ni teaching ama ni warning.
Yeah.
Hiyo yenye nilikuwa naambiwa, si nilikuwa naambiwa hata.
Yeah.
Nilikuwa naambiwa. Okay, si mamangu aliniambia, but someone older.
Whatever. Yes.
Tulikuwa tuna nini usiku, alafu tukaona pusi ya black ikicross barabara. Do you know the guy aliturn gari, like we move a different direction, like hatuwezi face your direction yenye pusi asha cross barabara.
Ya paka.
It's ni bad luck, sijui anything bad can happen, nini nini. Imagine hadi wa leo, ilikuwa around 9 10.
Ilikuwa usiku saa ngapi? Hiyo ni mapema, mimi hiyo naendelea. Kama ni saa 6.
Lakini hizi paka za black.
Wale up to leo ukitaka kunitrigger leta paka ya
Hizi paka za black hizi.
Nani ako na paka ya black?
black mbele yangu ama hata place niko.
Paka za black nazo ah.
Mi hata pusi tu naturally I don't like pusi tu.
Ona tu pet, umeweka ka pet kako
Okay.
Sipendi.
ka black.
Eri dogi. Paka, ai hapana.
Black pet.
Lakini
So I now believe like paka ya black ni bad luck. Hadi naona watu wamefuga paka ya black.
Mi pia mimi naiogopanga by the pia mi nikiona kwa njia I can run.
Unakimbia.
Juu sasa hadi nashtua kwanza macho zake.
Mi naonanga ni kama ni mapepo or something.
Ni mapepo, si eti ni kama.
Hey, me for me black packers.
Hadi mi black cats no.
Those ones no. Hebu mtuambie mnafeelaje about the black packers.
The black cats. But there is a history.
Ama ni believe.
But I believe there is a history behind these black cats. Ni ile tu wazazi wetu hawataki kutuambia juu maybe tutaogopa nini nini.
Imagine hawatakangi kusema or something.
By the way, unakumbuka nani Mjaluo, si unakumbuka tukiwa watoto eti haufai kuitana usiku.
Hey, mi naye mambo na black packers.
Eti sijui nyawawa itachukua tulikuwa tunaogopa.
Na ati nyawa zitakuja zichukue
itachukua
So saa hii huwa mnaitana.
voice yako.
Wapi?
Mnaitana. Oh, pia saa hii hamwitani.
Utaitana?
I'm telling you, these things have really stuck my ass.
Hatuwezi. Hatuwezi itana. Ndo nyawa ichukue sauti yako.
Kuna vitu zinaitwa nyawawa
bado ziko.
Unajua nyawawa ni nini?
zinapitanga jioni.
Okay, nyawawa wenye our listeners wenye ni Wajaluo watajua nyawawa, they believe it's a moving spirit, ndio?
Ni spirit.
A hovering spirit.
Zinatoka kwa lake.
Spirit.
Zinatoka kwa lake.
Zinatoka kwa lake.
So the moment sijui mnaitana utasikia pia inakuita.
Oh.
So utasikia ni una hiyo
Nikiita Njeri, Njeri, tena utasikia mwingine tena anakuita Njeri, Njeri.
Unasikia huko? Kaya inaogopesha.
So hiyo si ni we, hiyo ni echo ama nini?
Hatuwezi. Si echo.
Lakini unajua mi sijui nilitoa wapi hii kitu yenye niko nayo mpaka saa hii.
Hakuna.
Siwezi kaa kwangu and then oh, nililearn.
ulilearn. Ulilearn.
Niacha kusema sijui nilitoa wapi.
Ulilearn.
Siwezi kaa kwa nyumba yangu and then nianze kuita mtu next, mtu kwa nyumba next ati sasa naitana Sonia, niko kwangu Sonia.
Unamshautia.
Na feeling I think
Lakini sasa hiyo hata si etiquette, hata tuachane tu story na hiyo ya nyawawa.
it's so funny. Ili nitoke kwa mlango hata kama tunaishi next door, nikuje kwako nikunokie tuongee.
Lakini wanaume wanaitananga.
Hawa nao we have some,
Nakumbuka tukiwa shule, hizo tunajua hizo nyumba za comrades zinakuanga tudogo tudogo.
yeah.
So mtu ako room nyingine na mwingine ako room nyingine. Unasikia unapiga tu story unashangaa, kwani nyinyi watu ni watu wa wapi?
Mko nyumba moja
Na kwanza wanapiga
Wanaume ni
ama what is going, very sensitive story.
nyumba mtu ako hadi unaibika na hata huwezi ona sura zao.
Na by the way unaweza pata aseti hata nyumba zao ziko hivi. Ni who here and there.
Na wana shout.
Unashangaa
Nashangaa huko kwao nyawawa
what is happening?
kitu ingine nililearn au like usiwahi pea msee pesa kuweke ama more so women.
ikuji.
Kwani nyudu?
Ha?
Kwani nyudu?
Juu
Mbona?
Tumefanya nini?
Mbona msitupe pesa?
Sisi ndio tunajua kuweka pesa
Tuwaeke.
Umeamua kutuwekelea.
vizuri.
unaona nikiwa mtoi, shosho yangu akikama alikuwa ananipea pesa. Alafu akishanipea ananiambia enda, na mama yangu ananiambia leta nikuwekee.
Hiyo ni koni.
Sasa alikuwa ananinyorosha tu. Ameninyorosha, akaninyorosha. But imenisaidia mpaka saa hii. Juu ukiangalia hata
Si ulijaribu.
Usha learn.
like
Si ulijaribu.
Huyo ni mama yako.
women and life.
Si hii.
Ai.
Huyo ni
Imefika mahali
Tusikie.
mamako.
siwezi wapea pesa hadi waniweke.
Ona. Si ulijaribu.
I can never.
Imagine hadi mimi naweza kuwekea vizuri.
Imagine naweza kuwekea.
Ai.
Try us. Kwani si
Ai.
tunaweza kuwekea pesa vizuri.
Ndio mninyoroshe pesa yangu.
Si imagine, sasa mbona tukuibie?
Ai.
Haiwezi.
Imagine hatuwezi kuibia.
Lakini nikikuwekea pesa.
But ni lesson. Unaona nika alikuwa ananifunza nisipee wanawake pesa yangu waniweke.
Oh yeah.
So unaweza pea wanaume.
Oh. Sasa ungesema tu hivyo in short.
Lakini kusema
So
Umeelewa sasa?
Naelewa,
ukweli,
unaweza pea vijana.
ndo nakuget.
Ha?
Vijana unaweza wapea.
mbona wazazi walikuwa wanafanyanga hivyo?
Vijana juu mzae ukimpea pesa atakurudishia. Lakini mokoro nilikuwa nampea arudishi.
Lakini hao
Sasa nikalani ufai
fear women. I can fear women.
kupea.
Ataanza kukwambia hapo, mimi nilikupa miezi 9.
Alafu
Kesho mbona mimi sijui kuambia nilipe?
I know, right? But also, we are coming to the conclusion of this episode, by the way.
Lakini mbona our mothers walikuwa hivyo?
And sana.
Lakini imebamba isiishe jameni.
But there are also things zenye tulifunzwa, lakini hatutaki kabisa.
Yeah.
Completely. Hatutaki kuwa associated with that lesson.
Kama kuna hii ingine yenye kuna siku yenye mtu alianguka nikacheka na mamangu alinislap.
Oh,
Aliniambia hufai kucheka mtu akianguka, unafaa ujifanye hujamuona. Naona aje hii ngumu.
Utajifanya tena umemuona.
unamwambia kwa
Sioni
Ai.
It's so hard.
ikifanya mimi.
jua itusaidie anywhere.
Utajifanya aje na unamuona?
Lazima tu ucheke.
Ai, kuna zile fani na
Lakini sasa mtu mkubwa tu akianguka, lakini sasa sina kanga fani.
Mi kuna kitu yenye
Inakuanga funny, lakini mi sioni kama hiyo kitu inafanya.
Mtu kama Njeri sasa anguki.
na kiti kwanza. Unacheka tu.
Alafu tumejikausha eti mama alisema tusicheke watu wameanguka. Ai, na hapana.
hata mimi mwenyewe mwenye nimeanguka nikacheka.
Unless kama ameumia.
What do you mean? Mi kuna kitu ingine pia naonanga nini huko kwa village watu wakifanya. And I feel like okay, it's a good thing because you guys must coexist huko kwa village. Lakini sasa watu wengi sasa sahii wako tao and all that.
Haisaidii.
Sasa na feeling sasa tukaange hapo tukipiga story. Tukipatana na wewe lazima tukae hapo kwanza tupige story. Okay, nakaa sina kitu ya kusema.
Aje like sasa home, ukienda home.
Like kuna sasa pia kuna hao watu wenye wako tu huku tao lakini wanapenda story. Na sasa ulifunzwa mtu akikuongelesha at least unini.
Ukae sasa hii mambo ni mingi, peleka story na huko bana. Sasa tumepiga story hapo at the end of the day nafaa kwenda sijui nitafute pesa.
Jamani, and then na kama sitaki kukuongelesha
Mimi kitu nilifunzwa nye hata sikufunzwa, nilikuwa naona but naona hata haisaidii. Okay, inasaidia but pia sasa ni ngumu like hii mambo ya kupeleka vitu kwa kanisa sijui nini.
Gani?
Iko poa but
Kupelekea pasta ama hapana?
iko poa.
Our parents walikuwa brainwashed.
Iko poa lakini
Hiyo kitu si poa.
pelekea vitu kwa pasta.
Hiyo kitu si poa hata before umalize.
unaweza kuwa na kitu kidogo ukaamua tu peane, lakini sasa ile
Ile yenye umechinja mbuzi zako zote
Ile extreme.
kila saa jameni.
kama ule mtu wa Meru.
Ushaona vile watu wa kanisa wakuja kwa nyumba vile walikuwa wanafanya?
Hey, wanachinja
Pastor.
Oh, hao wenye wanakuja kuomba kwa nyumba.
And but me I believe our parents
mpaka mnashangaa.
Wanatembea from door to door.
hadi hiyo siku, hiyo siku mtakula food fit, lakini hizo siku zingine.
Like wase wa kanisa wa church wa mokoro wakuja.
Mi naye sikuona kwetu wakifanya hivyo by the way.
Yeah, we kuja kwa Wajaluo utacheka.
Si tulikuwa tunatreatiwa same because we are the most
Wajaluo, Wakisii na Waluhya. Haya.
Pastor akikuja.
important people in that place.
Lazima aende na ndizi, mahindi, sijui nini.
Hey, kwani amekuja
Ngoja.
Anabeba hizo zote man.
kwetu shopping?
Mbuzi ni shopping.
Sasa Waluhya, Wajaluo na Wakisii.
Kwani amekuja kwetu kufanya shopping?
Anabeba hadi Cristiano enda na yeye.
Ati Cristiano.
Hiyo naye sikufunzwa na staki nifikie.
Unapata mko na mbuzi hata mbili, lakini siku pasta anakuja anapewa moja.
Anapewa moja.
Alafu anachinja kuku moja.
Hey!
Alafu na hata nyinyi hata mjaichinjiwa hizi kuku.
Wala anachinja kuku.
No.
But our parents walikuwa brainwashed na Christianity kabisa.
Na walikuwa wana value kwanza
With religion.
Maybe kuna mtu ako na nini?
Mimi na siku zinaona shoshangu anashoja, lakini kitambo kai shoshangu walikuwa wanachanga wanashonea pastor suti. Na ako serious.
Mnachanga pesa na nyinyi wenyewe hamjakula.
Hata hamna. Hadi sasa siku hizi nikimuulizanga sasa tunamnini tunamchongwanga tunamwambia mam, na yule pastor wenyu ulisema mshonei suti.
Oh.
Eti hata kama bwanangu ndo sijamshonea suti.
Anyway, guys, that has been a very amazing topic. Imekuwaje?
Imekuwa poa.
Haikuwa fit, hata haifai kuisha.
Mmejibamba?
Tungekuwa na uwezo wa kuextend.
Lakini sasa hatuna time manze. We gotta say bye bye.
Yeah, time is not on our side.
We are gonna see you in the next episode.
Yeah.
And labda tuambie we love you so much guys. Si ndio?
Tunawapenda sana and we can't wait to be here on the next episode. Tuambie pia zenye, yani venye tuna feel. It's just a safe space. Tuongee, tukumbuke vitu zenye tulikuwa tunafanya kitambo. Tuongee tu, yani it's just us
having a conversation.
Yes, intermarrying, connecting, nini nini. Na tutaona in the next podcast, right?
Na hizo teachings pia mliambiwa na wazazi, msizi neglect kama zinakupusha hadi saa hii.
Na utuambie hapo kwa comment section.
You just continue. Asikuwe na peer pressure eti mama alisema niende church every Sunday. Sasa kina Njeri waende, acha pia mimi nisiende. Wewe tufuatilie tu yenye mama alikuambia pale nyumbani.
But also, no, times are changing. Na pia wewe ukue mtu independent, all right?
And remember, the best inheritance our parents leave us is values.
With that, The teachings, yeah.
And we're gonna see you. Tukikaa hapa tuanze kuambia in the next, hatutamaliza. Bye guys.